Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Happiness Sengi na kukaribisha sana kwa channel yangu ya Becoming, mahali ambapo tunakuwa kimwili, kiroho, kimahusiano, kiufahamu, ili tuweze kufanana na Kristo sawa na neno la Mungu, maandiko kutoka Waefeso 4:13, hata tuufikie utimilifu wa kimo cha Kristo. Nakuletea neno la wiki na maombi. Kwa hiyo tumshukuru Mungu ili tuweze kwenda kwenye neno. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiwe Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mungu aliyekuwako, aliyeko na anayekuja. Falme za dunia na watawala watapita, lakini ufalme wako na enzi yako ni ya milele yote. Tusaidie tunapojifunza, tunaposoma neno lako na kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, fungua macho yetu, fungua na fahamu zetu, tuweze kuelewa na maandiko. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Amen. Nitashare experience encounter ambayo nimekuwa nayo Jumapili jana, siku ya ibada, in the presence of God. And to be specific, ni wakati wa sifa, ibada ya sifa na kuabudu. Na hii ni kwa sababu si hata mara ya kwanza Mungu ananionesha hiyo picha. Mungu ananisemesha hayo maandiko. It's been weeks. Na kichwa cha somo ni Tanzania, tazama mfalme wako anakuja. Tanzania, tazama mfalme wako anakuja. Tuzungumze kidogo kuhusu Tanzania. Tanzania is a beautiful country. It's a blessed country. Na naona fahari sana kuwa Mtanzania. Na hata ile wanasemaga hata kama ningezaliwa tena nisingetaka kubadilisha hata taifa. Yaani niwe tu Mtanzania kwa sababu ni kwa makusudi ya Mungu ameniumba Mtanzania, na ninaamini ni kwa kila Mtanzania. Mungu ametuumba Watanzania akatuweka kwenye hii mipaka kwa ajili ya kusudi. Anatupenda, anatuwazia mema. So Tanzania ni nchi tajiri, nchi yenye historia tajiri, kwa maana ya hata tulivyopata uhuru. Tanzania tumepata uhuru kwa njia za amani. Nchi nyingine zikiwa zimepata uhuru kwa njia za violence, vita na umwagaji damu, lakini Tanzania imepata uhuru wake kwa njia ya amani. Baba yetu, baba wa taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa kiongozi wa harakati hizi. Lakini pia Tanzania imeenda mbali zaidi kwamba ni nchi ambayo imekuwa ngome, kwamba wale wapigania uhuru walipokuwa hatarini, hata walivyokuwa wanajinoa kwa ajili ya kupambana na adui zao, basi kimbilio lao, ngome yao ilikuwa Tanzania. This is so special. Najua ya kwamba Mungu anapenda mataifa, lakini nikizungumzia Tanzania, it is special kwa namna yake in the heart of God. Na Mungu hajatupa historia hii kwa bahati mbaya, ni kwa kusudi, na tuna wajibu wa kulinda this beauty ya huu uzuri na fahari na historia ya Tanzania kwa gharama yoyote. Na tukizungumzia gharama as a church, gharama ya damu ya Yesu ilikwisha kutolewa, lakini na sisi kama kanisa tuna nafasi na wajibu wetu wa kufanya ili kuona kwamba yale makusudi mema na ile assignment ambayo Mungu ameipa Tanzania na kanisa la Tanzania katika kizazi hiki na kati ya mataifa mengi, kwa sababu naamini kila taifa lina assignment yake, lina assignment yake ya kufanya katika kujenga mwili wa Kristo, katika kujenga na kusaidia mataifa mengine, kwa sababu Mungu ametuumba sisi ni ndugu, na sisi tulio wengi tumetoka katika mmoja. Tanzania as a daughter of God ana nafasi yake na wajibu wake, na sisi kanisa na sisi wa Tanzania tuna wajibu wa kuona kwamba hayo makusudi mema ya Mungu yanatimia. Basi sasa tuende kwenye neno moja kwa moja. Nataka tujue tu, tuone namna ambavyo Tanzania is special and is so blessed. Hata tukizungumzia kwa maana ya resources, Tanzania is so rich. Kuna maandiko yanasema kwamba nitatikisa mbingu na nchi na itadondosha vitu vyote vya kutamanika. Mi niseme tu kwamba vitu vya kutamanika viko Tanzania, viko Tanzania. Tuna ardhi yenye rutuba, yes, ambayo hata chakula tunaweza kuuza mataifa na mataifa. Yes, we are so rich in culture, utamaduni, lakini tuna spirit ya undugu, spirit ya umoja, na Mungu anapenda umoja. Yesu Kristo aliamuru kanisa akasema, kama mimi na Baba tulivyo na umoja, na ninyi muwe na umoja vivyo vivyo. Kwa hiyo tuna hizi elements ambazo Mungu anazifurahia, ambazo Mungu anazipenda, na ni maombi yangu ya kwamba Mungu atatimiliza kusudi lake jema juu ya Tanzania na watu wa Tanzania, kwa sababu kwa damu yake alimnunulia Mungu watu wa kila lugha, watu wa kila lugha. Lugha yetu ya Kiswahili imenunuliwa na damu ya Yesu Kristo. Watu wa kila kabila, makabila yote ya Tanzania yamenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Taifa letu la Tanzania limenunuliwa na damu ya Yesu. Jamaa zote za Tanzania zimenunuliwa na damu ya Yesu Kristo. Yes. Kwa yeye ambaye aliingia gharama ya mauti, damu, uhai wake kwa ajili ya hili taifa katika ngazi zake zote, ni yeye ambaye ataona kwamba kusudi lake jema linakamilika kwa habari ya nchi hii na watu wake. Sasa jana nilipokuwa kwenye ibada nikaona scene, a scene, kwa Kiswahili tunaweza kusemaje? A scene, ambapo Yesu Kristo anaingia Jerusalemu akiwa amepanda punda. Na haya maneno of course ikasema, okay, with that scene ikaja sauti maandiko kusema, Tanzania, tazama mfalme wako anakuja. Na haya ni maandiko ambayo yanapatikana kutoka Mathayo 21 mstari wa 5 na Zakaria 9 mstari wa 9. Na sasa ningependa tusome maandiko. Tuanze kutoka Zakaria. Kutoka kitabu cha Zakaria, huu ni unabii juu ya mfalme Yesu Kristo kuingia Jerusalemu. Maandiko yanasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako. Ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwana punda, mtoto wa punda. Na gari la vita nitaliondoa liwe mbali na Ephraim, na farasi awe mbali na Yerusalemu, na upinde wa vita utaondolewa mbali. Naye atawahubiri mataifa yote habari za amani, na mamlaka yake yatakuwa toka bahari hata bahari, na toka mto hata miisho ya dunia. Kwa hiyo huu ni unabii. Lakini tukiangalia katika kitabu cha Mathayo inatabiriwa, unabii inatabiriwa kwamba atakuja mfalme na namna atakavyokuja na yale atakayoyafanya akija. Sasa unabii unatimia Kristo Yesu alipokuwa anaingia Jerusalemu. Tuangalie kutoka kitabu cha Mathayo, Mathayo 21 mstari wa 5. Mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda, na mwanapunda, mtoto wa punda. Hallelujah. So the wedding was Tanzania, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda, na mwanapunda, mtoto wa punda. This was the message.
Mfalme anakuja, Yesu Kristo anaijilia Tanzania. Na kwenye hiyo scene nilisikia wimbo malaika wakiimba, na wimbo wao ni "Glory to the King, glory to the King, glory to the King." I hear the angels sing, "Glory, glory, glory to the King." Kwa hiyo right now as we are speaking, Jesus is making an entrance to Tanzania, and the angels are singing, "Glory, glory, glory to the King." Tuendelee na maandiko kwamba Yesu alipoingia sasa Jerusalemu, watu wa Jerusalemu walifanya nini? Mstari wa 7 maandiko yanasema, wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Yesu kupanda punda, punda anaonesha dalili, si dalili, ni character ya unyenyekevu na hali ya kuwa chini, hali ya service, nisiseme sana utumwa, hali ya service, kwamba ni kitu kinachotumika, ni mtu anayetumika. Na hii ni kusema kwamba Yesu ni mfalme wa amani, ni mfalme wa amani. Kwa maandiko yanasema wakamleta yule punda na mwanapunda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Kwa hiyo wakampamba yule punda. Hatutazungumzia sana habari za punda, lakini tu itoshe kwamba Yesu anapoingia Jerusalemu, anapoingia mahali, kitu kilichombeba kinaweza kikaonekana ni dhaifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mafahali wawili hawawezi kukaa pamoja. Yeye ni mfalme, kitu kinachombeba, hata ikiwa kuna mtu atataka kumbeba Kristo, mamlaka ya Kristo, ni lazima awe na hizi elements za kuwa mtumwa, kukubali kutumika, kuwa mnyenyekevu. This is the vessel that Jesus uses. Hiki ndicho chombo ambacho Mungu anakitumia kudhihirisha mamlaka yake. Kwa hiyo wakapamba yule punda, wakampamba vizuri. Lakini cha pili walichokifanya watu wa Jerusalemu, Maandiko sura ya 8 anasema watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na hiki ndicho ambacho tunapaswa kuwa tunafanya Watanzania.
As the King is coming, as the King of Glory is coming, tunapaswa kuandaa njia yake. Hawa watu wa Jerusalem tunaambiwa ya kwamba wao walitandaza nguo zao njiani. Wakakata matawi ya miti wakatandaza njiani. Kukawa na shangwe. Tukizungumzia kiroho, hii ni sawa na kutengeneza barabara, njia zetu, mapito yetu. Na Yohana ameelezea vizuri, mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Lakini pia katika Isaya 40 mstari wa 3 na 5, nitapenda tuangalie kwamba this is what we should be doing as the Lord is making an entrance, as the King is coming. Tunapaswa kuwa tunatengeneza njia. Isaya 40 mstari wa 3 na wa 5. Where is Isaiah? Isaya 40 mstari wa 3 na wa 5. Sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopopotoka patakuwa pamenyooka, na palipoparuza patasawazishwa. Kwa kanisa la Kristo, mwili wa Kristo Tanzania, wa Tanzania, kitu ambacho tunapaswa kuwa tunafanya majira haya mfalme akiwa anakuja ni kuitengeneza njia ya Bwana. Kama ni mahali pa jangwa hakuna njia, basi njia iwepo. Tuone kwamba njia inakuwepo jangwani. Kama kulikuwa na bonde, basi lijazwe, pawe level. Kama kulikuwa kuna milima, basi ile milima ishushwe. Yes, ya mfalme wa utukufu apate kuingia. Basi kama mahali ambapo panaparuzwa ya esraf, maandiko yanasema pasawazishwe, njia iwe smooth, njia iwe safi, barabara iwe imeandaliwa. Na hapa tunazungumzia njia za rohoni, mioyo yetu iwe tayari kumpokea Kristo. Na kitabu cha Yohana kinazungumza habari ya toba, toba iletayo ondoleo la dhambi. Tunapaswa kukaa katika toba ili kusafisha njia ya Bwana. Tusafishwe dhambi zetu, uovu wetu, kila hatia, ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Na mfalme wa utukufu ni msafi, ni mtakatifu, ni mwenye haki. Ndio maana anapokuja kanisa linapaswa kuwa safi. Tunapaswa kuwa safi ili aweze kututembelea. Na hii ilitokea hata wakati wote Bwana alipokuwa anatembelea mahali, aliwaambia watu wajitakase. Yaani kulikuwa na namna unakuja kwanza ujumbe wa itengenezeni njia ya Bwana. Na ndio maana hata kabla ya Yesu Kristo kuja katika mwili, japo alikuwa anakuja sasa kwa ajili ya kulikomboa kanisa, kulisafisha kanisa, lakini bado hata kabla ya ujio wake katika mwili Yohana alikuja, alitangulia Yohana ili kuambia watu watengeneze njia za Bwana. Kwa hata katika Agano la Kale huu ujumbe ulikuwepo. Mungu alipotaka kuwatembelea Israeli alimwambia Musa, waambie wajitakase. Na hii inajitokeza katika tukiangalia Walawi 20 mstari wa 7 na 8. Walawi 20 mstari wa 7 na 8. Maandiko yanasema, jitakaseni basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, nanyi zishikeni sheria zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Tujitakase. Na anasema tuzishike njia zake, tushike neno lake, kwa sababu neno ndilo linalotakasa. Na ukiangalia kitabu cha Kutoka sura ya 19 na 20 vimeelezea vizuri sana namna Mungu alivyokuwa anamwambia Musa awaambie Israeli wajitakase. Lakini nataka tuangalie Kutoka 20 na mstari wa 18 kwamba Mungu ni Mungu mtakatifu. Anapokuja inabidi akute kanisa, akute nyumba iko safi. Sasa tuone kilichowatokea hawa wenzetu Israeli. Mungu alipowaambia wajitakase, wajiandae, eh? Kwa hiyo maandiko yanasema hivi, mstari wa 18, Kutoka 20 mstari wa 18, asema watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi. Na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali. Wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa. Mungu asiseme nasi tusije tukafa, kwa sababu Mungu ni mtakatifu sana. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo sio vya kupendeza, ule ujio wake anapokuja, kunaweza kukawa na mtikisiko. Kunaweza kukawa na mtikisiko. Kwa hiyo ndio maana tunapaswa kujiandaa, atukute tukiwa wasafi, akute kanisa lake ni safi, akute nchi ni safi, imejaa damu, damu ya Yesu Kristo inanena mema. Sasa hiki ndicho ambacho tunapaswa kuwa tunafanya, kwamba tujitakase, kanisa lijitakase kwa ajili ya kupokea mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mfalme anapokuja, so tumeona katika Zakaria, lakini pia hata katika Mathayo tunaona kwamba tukiangalia kutoka hii Mathayo hii 21, tukiangalia mstari wa hebu turudi Mathayo hii 21. Kuna kitu kingine ambacho ni muhimu sana tunachopaswa kuwa tunafanya, kitu ambacho kanisa linapaswa kuwa linafanya, kwamba ukiangalia mstari wa 9, maandiko yanasema hivi: na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Kwa kitu kingine ambacho tunapaswa kuwa tunafanya ni Kumsifu Bwana, ni kumtukuza Bwana, ni kumwinua Kristo katika kila kitu ambacho tunafanya. Kama vile ambavyo malaika wanaimba mfalme anapokuja Tanzania, glory to the King, glory to the King. Na jinsi hawa watu wa Jerusalem walivyoimba, wakasema kwamba, wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Tunapaswa kuwa tunaimba Hosana, Hosana. Hosana maana yake ni exclamation ya mapenzi mazito, lakini kumaanisha kwamba ni wokovu. Wokovu, save us, save us, salvation, salvation, salvation. Kumwambia Bwana tuokoe, Bwana okoa, Bwana okoa. Hizo ndizo sauti ambazo kanisa linapaswa kuwa linafanya. Yes. Sasa ni kitu gani kinatokea mfalme anapokuja? Kitu gani kinatokea? Tukiangalia mstari wa 10 na 12. 10 na 12, maandiko yanasema hivi: hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Mstari wa 12, Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Kwa mfalme anapoingia, kwa sababu yeye ndiye mfalme wa haki, mfalme wa amani, mfalme wa kweli, anafukuza wale ambao wako kinyume, wanaokwenda kinyume na kanuni na taratibu za hekalu, wale ambao wako kinyume na mamlaka yake. Kwa kwenye haya maandiko, kwa kesi ya Jerusalem, tunaona kwamba aliwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Sasa hekalu ni wewe Mkristo. Hekalu ni mwili wa Kristo katika ujumla wake. Hekalu ni taifa, ni nchi ya Mungu. Kwa hiyo hapa Yesu Kristo alipokuja sasa kwa kesi ya Jerusalem, aliwafukuza wale wote ambao walikuwa wanauza na kununua hekaluni. Kulikuwa na watu ambao wanauza njiwa, wanauza mifugo, ambao wanabadilisha fedha. Yesu akawafukuza. Kwa nini aliwafukuza? Aliwafukuza kwa sababu walikuwa wako corrupted. Lile ni sadaka na biashara zinazofanyika lile ni hekalu. Biashara zinazofanyika pale zinatakiwa zifanywe kwa heshima, kwa uchaji na kwa hofu kwamba yuko Bwana wa kanisa, yuko Mungu anayetawala. Lakini hawa wakageuza mahali pale kuwa kama nyumba ya wanyang'anyi, kuwa sehemu ya biashara tu, sio sehemu ya ibada. Kwa hiyo wakawa wanauza vitu kwa bei ya juu sana. Ukienda kama unahitaji njiwa, kama unahitaji ng'ombe, au kitu chochote kile kwa ajili ya sadaka, basi bei yake inakuwa iko juu sana. Maandiko yanasema aliwafukuza. Yesu Kristo aliwafukuza.
Maandiko yanasema akazipindua meza za wabadili fedha. Sasa ilikuwa ukifika hekaluni, inabidi uwe na currency inayokubalika kwa ajili ya madhabahu, yani currency ya kimadhabahu. Kwa hiyo sasa wale ambao walikuwa wanafanya bureau de change hapo hekaluni, walikuwa wanauza ile currency kwa bei kubwa sana. Kwa mfano kama labda dola unapaswa kununua kwa shilingi 2300, wao walikuwa wanauza 3000, 4000, yani wamejipangia bei hivyo randomly. Kwa hiyo kukawa na unyonyaji mkubwa hata kwenye kununua fedha. Kwa maandiko yanasema yani kwamba Yesu Kristo akazipindua meza zao hao waliokuwa wanabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Kwa mfalme anapokuja, kwa kuwa yeye ni mtakatifu, ikiwa kuna chochote ambacho sio safi, kutakuwa na mtikisiko. Kutakuwa na mtikisiko kwa sababu itamlazimu kung'oa, itamlazimu kupindua meza, itamlazimu kuondosha chochote kile ambacho kinakinzana na ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. It's gonna be a trying time. Yaani kwamba mfalme anapokuja sasa ni majira ambayo yanaweza kuwa majira ambayo si rahisi, kwa maana ya kwamba ni wakati pia wa hukumu, kwamba chochote kile ambacho kiko kinyume na ufalme na mamlaka ya Mungu, God has to judge. Mungu ni lazima apitishe hukumu yake ili yeye aweze kutawala. Ni lazima asafishe ili yeye aweze kutawala. Sasa tunafanya nini? Yes, sisi wa Tanzania yamkini kitu cha kufanya tunapomtarajia mfalme, kitu cha kufanya kwanza ni hiyo kwamba tujitakase, tukae katika toba, tukae katika toba, tukae katika toba, kanisa likae katika toba, kwa sababu maandiko yanasema hukumu itaanza nyumbani kwa Bwana. Yaani Mungu hana unafiki, haanzagi mbali. Yaani anaanza hapo hapo nyumbani kwake. Hukumu inaanza nyumbani kwa Bwana. Kwa viongozi wa dini, waumini, kanisa la Bwana lijitakase, familia zijitakase, taasisi zijitakase. Yes, tujitakase. Lakini tudumu katika Watanzania, tudumu katika umoja na upendo. Tudumu katika umoja na upendo. Maandiko yanasema amri mpya ninawapa, pendaneni. Upendo usitiri wingi wa dhambi. Tupendane Tanzania, tupendane, lakini tudumu pia katika umoja, kwa sababu ni jambo ambalo hata Yesu Kristo ametuagiza tukae katika umoja. Na hii ni tunu kwamba hata nembo yetu ya taifa, the coat of arms, ina mwanamke na mwanaume ambao wanajenga nchi ambayo ina umoja na upendo. Umoja na upendo. Lakini kingine, tudumu katika maombi. Tudumu katika maombi. Tunaona wanafunzi wa Yesu Kristo, kanisa Hata baada ya Yesu Kristo akiwa amepaa kwenda mbinguni, wanafunzi wake waliomba kwa nia moja. They prayed with one accord. Kanisa lijue ya kwamba Bwana ni mmoja, Mungu ni mmoja, ubatizo ni mmoja, imani ni moja. Wote as long as wanamwitia Mungu aliye hai, pasipo kujalisha tofauti za mapokeo and all that. Kanisa la Mungu ni moja. Kama vile huduma zilivyo tofauti tofauti, utatarajia pia makanisa, denominations zitakuwa tofauti tofauti. Kuna makanisa ambayo unabii ni priority, uinjilisti ni priority, ualimu ni priority, hivyo uchungaji ni priority. Yaani kama zilivyo tofauti tofauti za huduma, hautarajii kwamba utakuwa na kanisa la aina moja ambalo limeweka unabii kipaumbele au uinjilisti au uchungaji. Kwa hiyo mwili wa Kristo unajengwa kwa huduma hizo tofauti tofauti. Kwa hiyo kanisa la Kristo ni moja. Let the church pray in one accord. Kanisa liombe kwa nia moja. Wateule Tanzania waombe kwa nia moja. Wajitakase. Wajitakase ili Bwana anapotutembelea basi aweze kuyatimiliza yale yote anayotaka kufanya katika nchi yetu, katika maisha binafsi binafsi, katika familia. Mungu ayatimilize mapenzi yake akiuthibitisha ufalme wake katika Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu akubariki. Unaweza ukashare huu ujumbe na wengine. Mungu anapotupa ujumbe si kwa ajili yetu sisi, ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Yes. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru sana. Asante Roho Mtakatifu kwa kusema na sisi, kwa kusema na kanisa lako. Tusaidie kuishi neno lako, kufanyia kazi hata ujumbe ambao unatupa. Tusaidie kukaa katika toba, tusaidie kukaa katika upendo na katika umoja. Tusaidie kutenda haki, tusaidie kupenda matendo ya haki na amani. Utusaidie kukaa na kudumu katika kuomba. Utusaidie Bwana. Tunachia damu ya Yesu Kristo juu ya Tanzania na mipaka yake yote, ya nchi kavu, ya majini, mipaka ya angani, kila mahali, njia, mahali pa juu palipoinuka pa Tanzania, tunaachia damu ya Yesu Kristo juu ya Watanzania, tunaachia damu ya Yesu Kristo juu ya serikali, juu ya kanisa, kila mahali tunaachia damu ya Yesu. Wacha damu ya Yesu Kristo inene mema kwa ajili yetu, inene mema kwa ajili ya nchi yetu, inene mema kwa ajili ya serikali, inene mema kwa ajili ya taifa, inene mema kwa ajili ya kanisa, inene mema, inene mema. E Bwana, tunakushukuru. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Ufalme wako uje, e Bwana, mapenzi yako yatimizwe hapa Tanzania kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Amen.